Karibu CineBox. Huu ni mfululizo wa watoto walioteka tasnia ya filamu Tanzania kupitia husika walizocheza katika tamthilia na filamu kwa miaka tofauti, kuanzia miaka ya 90 mwishoni mpaka sasa. Watoto hawa ni shuhuda ya kwamba umri sio kikwazo cha kuigiza kwa kiwango cha juu katika tasnia ya maigizo. Tunaanza na watoto walioteka tasnia ya maigizo kuanzia mwishoni mwa miaka ya 90 mpaka miaka ya hivi karibuni. Huyu ni Abduli, husika ya mtoto wa kiume ambaye alionyesha ujasiri wa kumpinga baba yake aliyekuwa na tabia ya kumpiga mama yake na kutojali familia. Mama yake alitambulika kama Mama Abduli, husika iliyochezwa vizuri na marehemu Salome Nonge. Husika hii ilichezwa na Abdulkadir Nzige. Hii ni moja ya husika za watoto ambayo ilifanya vizuri sana kwenye television kupitia tamthilia inayoitwa Je, Baba Utaacha? Tamthilia iliandaliwa na kundi la Mambo Hayo mwaka 1997. Kipindi hicho Abduli alianza kuonekana akiwa na umri wa miaka 12. Aliendelea kufanya filamu kama Usiku wa Giza ya mwaka 1998, Dhoruba ya mwaka 1999
Ukiona hivyo ujue huyo mkubwa hakustahili na hakupaswa kukaa kwenye hii kiti.
na hivi karibuni alishiriki katika tamthilia ya Rebeka ya mwaka 2020. Kibakuli ilikuwa ni husika pendwa iliyochezwa na mtoto wa kiume Kibonge anayependa kutembea na manati yake shingoni, akitokea familia ya Muhogo Mchungu. Husika hii ilichezwa na Sadick Mbelwa. Tulianza kumuona Kibakuli kupitia tamthilia ya Hujafa Hujaumbika ya mwaka 1998 ambayo ilikuwa inaonyeshwa kupitia ITV akiwa na miaka 13. Mvuto mkubwa wa kuigiza ulikuwa pale ambapo Kibakuli anaagizwa na baba yake Muhogo Mchungu kupeleka ujumbe wa mapenzi kwa mwanamke wake wa pembeni ambaye na yeye pia Kibakuli anampenda. Kibakuli ni moja ya husika za watoto ambayo ilifanya vizuri katika televisheni. Kibakuli alikuwa ni zao la kikundi cha Kaole ambacho ni chanzo kwa wasanii wengi wa filamu za maigizo Tanzania.
Shikamoo.
Marahaba, vipi biashara?
Mbaya.
Kwa sababu gani?
Niongeze msingi.
Yaani kukuuliza habari za biashara tu ndio unapata nafasi ya kuniambia maneno hayo?
Sasa kama neno langu limekukera, basi litafakari.
Nyamayao ni husika ya mtoto wa kike mwenye aiba ya aibu. Katika tamthilia ya Fukuto, Nyamayao alichezwa ngoma katika kuandaliwa kuolewa na Mzee Pwagu. Husika hii ilichezwa na Happiness Stanislaus. Nyamayao, moja kati ya husika ambayo imeishi kwa muda mrefu kwa wapenzi wa filamu Tanzania. Baada ya kutoka akiwa binti mdogo, aliendelea kushiriki kazi nyingine kama Usaliti, Prisoner, Kafara na Super Mama Short Film. Salwa Mazrui maarufu kama Anita ni jina lililotokana na husika aliyocheza kama mtoto mbea na mnoko kupitiliza katika tamthilia ya Kizaazaa ya mwaka 2002. Tamthilia hiyo ya Kizaazaa iliandaliwa na kundi la sanaa la Kidedea Arts Group. Husika hii ya Anita ni moja kati ya husika nyingi za watoto zilizoigiza kwa mafanikio zaidi kwenye runinga na kuishi vichwani mwa mashabiki wengi kwa muda mrefu. Uwezo mzuri wa kuigiza wa Anita uliendelea kuonekana kwa umri tofauti mpaka utu uzima, akicheza husika mbalimbali kupitia kazi nyingine zaidi kama filamu ya Banakongo mwaka 2013, The Point of No Return ya mwaka 2008,
Unajua kwa nini watu hawapendi kuja katika misiba yetu ya hapa nyumbani? Ehe. Wametuchoka.
Kishkwambi ya mwaka 2015, Geto Msoto ya mwaka 2016. Hivi karibuni Anita ameshiriki katika tamthilia ya Tunu ya mwaka 2021, Pazia na Pini ya mwaka 2022. ElizabethMichael au Lulu, mwigizaji wa pekee ambaye tumemwona kwenye runinga katika kila rika alilopitia toka akiwa mtoto wa miaka 5 mwaka 2005 kupitia tamthilia ya Taswira ambayo aliigiza kama mtoto mwenye huruma anayemsaidia anko kipofu, husika iliyochezwa na marehemu Stephen Kanumba.
Kaka Charles, sijaona sababu yote ya msingi iliyofanya iuzwe hii nyumba. La kwanza, la pili, kwa nini tunaondoka bila kabret?
Kwa miaka mingi ameigiza katika husika tofauti kama tamthilia ya Dira, Zizimo, Baragumu na filamu kama Misukosuko, Woman of Principle, Ripple of Tears, Family Tears na Mtoto wa Nyoka. ElizabethMichael ni mwigizaji ambaye hadi sasa anaendelea kufanya vizuri katika tasnia ya filamu Tanzania. Hivi karibuni tumemuona kwenye tamthilia ya Sarafu ya mwaka 2018 pamoja na Mimi ya mwaka 2021. Kuna mwigizaji yoyote aliyeanza kuigiza mtoto unayemfahamu? Tuandikie kwenye sehemu ya comment, tutamweka sehemu ya pili.